Kwa majina naitwa Alis Nchwali. Kongamano hili la leo limenifurahisha sana na nimeona ni zuri kwa sababu limeweza kukutanisha wazungumzaji sehemu moja na kujaribu kuonyesha kwamba this is a career ambao wanaweza wakaijenga kwa pamoja na kuiletea umuhimu na thamani. Kwa sababu mimi mwenyewe pia ni mzungumzaji, kwa hiyo ukiwa peke yako kuna vitu ambavyo unakuwa unakwama, lakini kukutana na wazungumzaji wengine na kushirikishana changamoto na jinsi ya kujikwamua, nimeona ni kongamano zuri sana na lenye manufaa mengi.
Okay, kama mzungumzaji ni kitu gani unaweza ukamwambia mzungumzaji mwingine ambaye anaonekana kwamba anaona yeye moyoni ile shauku, wengine wanapenda kuita passion ya uzungumzaji anayo, lakini amekubali kwamba hii industry, kiwanda hiki cha uzungumzaji ni kigumu, mimi siwezi. Unamwambia nini?
Sawa, mimi ningependa kumshauri tu kwanza asikate tamaa. Hakuna kitu chochote ambacho ni kirahisi kinakuja tu chenyewe, yani bila maandalizi, bila kujifunza. Kwa hiyo kama uzungumzaji ilivyo passion kama passion zingine, ningemshauri apende kujifunza, kupenda kukutana na watu wengine na kufanyia mazoezi. Practice makes perfect. Kwa hiyo usikate tamaa. Kama ni mzungumzaji na huoni pa kuanzia, kutana na ambao wameshawahi kufanya, utajifunza kitu kutoka kwao, na cha muhimu ni kujaribu kufanya mazoezi ili uweze kujiboresha wewe mwenyewe na kuinvest kwako. Soma vitabu, tafuta walimu wa kuelekeze, hamna kinachoshindikana chini ya jua. Penye nia pana njia.